Yes, bwana mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Nadhani mnajua kwa nini wananiita Sharukaniwavingunguti, mzee wa nyimbo za Kihindi. Bwana leo niko na mshikaji hapa pembeni, nadhani atajitambulisha mwenyewe, anaitwa nani na anaishi wapi na kuna matatizo gani ameyapata katika hii dunia yetu ambayo tunaoishi, kwa sababu sio kila mtu anaishi hapa mkamwona ukimkuta njiani anapendeza nini, mavazi mazuri ukajua yuko fresh, hamna. Kuna wengine wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tumsikilize kidogo, ana yake mawili matatu ya kuhadisia changamoto ambazo amekutana nazo katika maisha. Tumsikilizeni jamani, au sio? Bana, mambo vipi?
Da, mambo poa.
Mzima kabisa.
Fresh.
Hivi unaitwa nani? Labda ukijitambulisha.
Da, kwa majina naitwa sawa, kwa majina naitwa Hasani aka Kiduku au Gaucho, Kanio player.
Watazamaji kama unavyoona hapa. Ndio.
Mimi bana na story kidogo ziko nyingi kwa maisha yangu ambayo nimepitia.
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye maisha bwana, kuna changamoto ambazo zinatutesa ni kwa yani, changamoto kubwa ni wanawake, kwa sababu mtu unafanya mishe nyingi, unapambana kila njia, unamridhisha mtu ambaye uko naye, lakini anakuwa yeye hayupo kwenye akili yako, yani kumbe ana akili yake tofauti.
Ndio.
Mimi bwana, stori yangu kubwa na iliyonifanya mimi mpaka sasa hivi niache mpira
Ah, wewe ulikuwa mchezaji mpira?
ni mwanamke.
Eh bwana,
Yaani nimestop yani mwezi wa 5 mwaka huu. Timu kibao zilikuwa zinanitaka niende kucheza, lakini nimeshindwa kutokana na matatizo yangu, kwa sababu mpira bwana unahitaji utulivu, mpira unahitaji akili ipumzike.
Ndio.
Ukiwa na akili tatu kwa wakati mmoja uweze kufanya kitu. Lakini hivyo vitu vyote vilivyonitokea hivyo ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa naishi naye. Mimi mpaka naenda Mozambiki. Yeye pia yani yeye ndo kanipambania yani nauli, passport. Mimi nimesafiri mpaka ile siku naondoka usiku alikuwa analia. Ananiambia kabisa, wewe naamini kwamba ukienda huko utakutana na watu tofauti, wazuri, warembo wazuri, marafiki tofauti na marafiki zako huko Tanzania. Nikamwambia hapana, mimi ni mtu wako, mimi nakuamini, wewe unaniamini. Kwa hiyo kuwa na amani yani kwenye maisha yani tutafanya, mimi naenda kutafuta, ila wewe tu uvumilivu wako kwangu mimi itakuwa ndio maisha yetu ya baadaye, kwa sababu kwamba ukivumilia, yani wewe ndio unanifanya mimi nipambane.
Okay.
Lakini
Bana, niwakumbushe kwamba hichi kipindi ni kinaitwa Mateso ya Duniani. Bana, humu ni mateso tu, yani watu wanaelezea stori zao, maisha yao, changamoto walizopitia, au sio? Bana, kama alivyosema bwana Gaucho kwamba amepitia changamoto nyingi kama hivyo mpira, alikuwa anacheza mpira lakini ameachana na mpira ni kwa sababu yote ya mwanamke. Tuendelee kumsikiliza jamani, au sio? Yes, usichoke.
baada ya hapo mimi nimesafiri, changamoto nyingi, kwa sababu mimi sikuchukua passport kubwa, kuchukua passport ndogo tu ya permit. Tumepanda basi tulikuwa tu 14 wa Tanzania, tumepitia Mtwara. Kufika Mtwara pale tukazimiwa simu na watu ambao wametutumia nauli twende Mozambiki tukafanya kazi yao. Fika pale simu tunapiga, yani tunatafuta network kila sehemu, yani tumeshindwa. Wanakuja kutupokelea ni kwamba simu jioni saa 1, na saa 1 huwezi kusafiri, afu ule mto una mamba kibao, yani kutoka Mtwara kuvuka Mozambiki ule mto sio anaita Masasi, ni mto mkubwa sana yani.
Ndio.
Afu hapo hapo wiki yani kufika pale tuambie bwana, hapo kabla ya siku kupita yani kufika pale kuna mtu alishaliwa na mamba pale. Kwa usiku watu kwa wasafiri, maji madogo, pantoni aliendi, tunasafiri na ngalawa yani.
Ndio.
Mtu anachomeka kile ule mjiti, ndio hivyo yani safari inaendelea. Ndio baadaye wakaja akapatikana, wakatuma ile barua ambayo wachezaji. Kwa hiyo baada hapo bwana tulipotumiwa ile barua tukapeleka pale migration, wakaangalia kesho asubuhi saa 4 tukasafiri, tukavuka mto, kuvuka mto tena, da changamoto tena. Magari hamna. Afu sasa tumekutana na wavuvi, tunabidi sasa mimi mtoto wa Uswahilini sasa cha kalamu. Wengine wajifanya masiji mablazameni, mimi cha kalamu mwanangu. Wewe vipi bwana nikusaidie bwana, nimeenda baharini kule kwenye mto, tumechukua masamaki tumeleta huku, nimekifanya hivi. Hata ukivuka kule unajua utumii tena hela kibongo. Sasa mimi tayari huku nishasomea zile hela za kibongo, unajua zile hela za kule. Kuna mili kuna kinyentu, kuna deshi, yani deshi yani unakula unashiba yani.
Yaani uko mji gani?
Shilingi 100 Mozambiki.
Nchi gani? Ah, Mozambiki.
Tukawa tunaenda Msimbo da Playa. Baada ya pale bwana da mpaka jioni, yani tumeshinda pale.
Ndio tuna gari inakuja pale Costa, tume hivyo hivyo tumebanana, tunapishana na tembo hivi, tembo. Sije kuona tembo hivi. Nimepishana nao wale, tumepanda basi, tumefika pale tena boda, tumelala. Kulala pale mwanangu, da, tumeenda kugonga pasipoti pale, jamaa tu mbongo nimemuona, brother vipi? Mimi unajua Tanzania tunajulikana tofauti na wenzetu. Bana akachukua kakusanya pasipoti zetu zikata kutugongea pale, tukampa 200 200, yani 200 hiyo. Haya, yani una enjoy yani kabisa huku maisha huku yani.
200 ya Mozambique yani kwamba unaweza kuenjoy huko kwa Tanzania.
Una enjoy kabisa yani. Baada pale brother, da, tukarudi huku kempu. Yani ile kempu yao sasa tumepelekwa kwenye vyumba sasa. Hiyo ni guest. Kwa tukalipiwa pale hela na wale wale. Bwana mimi nitakuja kulipa kesho. Sawa, usipolipa sisi tutaweka mahabusu. Kweli bwana, da, tukakutana na huyo ni mshamba. Jamani, mtu wa Mzambiki kaishi, Tanzania kaishi, yani ni mshamba, Kiswahili anaweza. Yani anaongea Portuguese, yani ndaki anaongea lugha zote. Unajua kule kuna Portuguese na Kireno. Portuguese ndio Makonda wanajua. Kimwani. Pale bwana jamaa akatuchimba mikwala pale. Mlale bila taka mwanangu kinoma, twende tukale. Kuna nikajua hapa naenda kuchinjwa. Lakini mtoto wa Uswahilini tena cha kalama, twenzetu mwanangu. Kani tumeenda sehemu mwanangu tumekula. Hasa bia za kule mimi sijui. Bia kama nani mbaba mimi situmii hiyo, naomba maji tu. Nikachukua maji pale nikanywa. Tukarudi kempo.
Yaani bia ulikataa kunywa kwa sababu uliziogopa ama ilikuwa nini?
Ase, mimi situmii sababu usijua wachezaji bwana ukitumia bia zinakuwa mihausho.
Sawa sawa.
Baada ya pale asubuhi imefika, tumekunywa chai saa 2 ile. Tunakunywa chai, tembo anakuja hapa anakula migomba. Da, mimi naogopa yani. Ndio bosi kaja pale, tukachukua, kaja na gari yake Costa, tukapanda gari mwendo. Lakini hata kwenye mwendo huo sasa kuna watu alichukua chukua abiria. Yaani kule kuna wanaita pre-flight hizi nini hizi za matrafiki kama zinaitwaje zile?
Traffic light.
Traffic light yani. Ukifika sehemu unawakuta mbele unasimamishwa, mnapanga mstari. Mmoja mmoja, soda. Soda hasa bosi wetu, wewe soda nini? Wanaongea Kireno huko wanabishana. Huyo bosi wetu mwenyewe mafia.
Yaani mlikuwa na bosi wenu maana katika hizo harakati.
Ndio bosi wetu yuko hapo mbele, anaitwa Simba. Tukapana, tumefika huko tumeja kupokelewa na Mpula. Mueda hapa, yani ndo lami inapoanzia sasa. Ndo Msumbiji sasa ndo inaanzia pale. Pikipiki mwanangu zaidi ya 300. Mbele nyuma gari ipo katikati yani. Bwana ndo pale tunafarijika, ni tunafika pale saa 3 usiku Mocímboa. Hiyo Mocímboa sio poa, ni Mzambiki yote Maputo, yani pale ndo hela inapatikana sana. Fika pale asubuhi tumelala nini.
Ndio.
Wamama wamekuja kibao asubuhi. Kuja pale wamama. Bwana shangwe kama lote. Piga sana shangwe mwanangu mwenyewe. Mimi najichanganya tu wenzangu wajifanya wao hawaelewi eti wenyewe wastaarabu nini wageni. Mimi sio mgeni yani kwenye sehemu za watu. Baada ya kufika pale tukamaliza ile issue. Tukaambiwa bana pumzikeni leo, kesho asubuhi kuna interview ya mazoezi. Sawa, asubuhi tukaamka fresh. Kwa sababu huku kule saa 10 huku saa masaa mawili unajua tunapishana.
Ndio.
Kwa sababu kama saa hizi saa 10 na ngapi, saa 11 hii. Kule saa 12, kule ndo saa 10 yani.
Ndio.
Kwa kule huku watu saa 10, kule saa 8. Kwa sisi kule yani huku watu wanalala, sisi ndo tunaingia mazoezini. Kama nimeingia mazoezini mwanangu, sijua kazi yangu mwanangu. Fanya kazi kila mtu mimi, nakusanya hela tu. Mimi zile hela mimi si za plastiki, mimi naweka kwenye begi tu. Kila nikipewa hela naweka kwenye begi.
Pesa za Mozambique maana ni za plastiki.
Za plastiki yani.
Plastiki kabisa, hii plastiki.
Plastiki haichaniki yani. Hata kiloa.
Haichaniki kabisa.
Hata kiloa.
Eh bwana.
Kwa sababu ile mili kwa sababu mili huku ni kama 70,000.
Na pesa yake iko juu kuliko hapa.
Alafu kinyentu ni ile 500. Mili ni buku ile kwa huku.
Ndio.
Kwa ile buku jelo ile kwa huku ni 150,000.
Eh bwana.
Yani da jelo, yani jelo kule mimi na kinyentu nafika hapa kabisa ni mpaka hapa ni ndani. Yani nauli ya kutosha. Kwa baada hivyo mwanangu nimefanya kazi kule, tumeshinda mechi zote yani. Mechi zote. Kwanza mechi ya kwanza ni ya majaribio tukacheza na wakina Miquissone. Miquissone anatoka Mueda ujue.